Wakati ambapo jiji la Arusha ikitegemea kupata ugeni mzito wa shirikisho la soka barani Afrika CAF kuwasili hapa jijini Arusha mwezi Agosti, kiongozi mkuu wa jiji la Arusha mstahiki meya Mheshimiwa Maxmillian Matle Iranqhe amefanya ziara katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta ambao utatumika kwa mechi ya hisani itakayokutanisha magwiji wa muda mrefu wa soka barani Afrika na duniani kwa ujumla, huku mgeni mkuu akitegemewa kuwa rais wa FIFA duniani Infantino. Akiwa katika uwanja huo, meya amekagua eneo ambalo panajengwa nyumba ya VIP Changing Room. Mkutano huu wa CAF unategemewa kuwa mkutano mkubwa zaidi katika jiji la Arusha mwaka huu. Akiwa uwanjani hapo ili kuhakikisha kwamba mwenendo wa ujenzi wa jengo hilo unakwenda kwa kasi, meya ametoa maelekezo kwa kaimu mkurugenzi wa jiji la Arusha ili kuhakikisha kwamba kasi inaongezeka ya kukamilika kwa jengo hilo.
Hapa wanajenga jengo jipya kwa ajili ya rumu ya kubadilishia nguo kwa wale wachezaji watakaocheza mechi ya hisani ambayo itawashirikisha wachezaji wa kongwe wa zamani wa Afrika. Sasa hii ni mechi ya hisani kwa mujibu wa ratiba ya ule mkutano mkuu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF ambao utafanyika katika jiji letu la Arusha, na hii ni sehemu ya kitu inaitwa sports tourism. Kwa hiyo hapa nyuma yangu ni maandalizi ya sehemu jengo jipya kabisa ambalo litatumika kwa ajili ya kubadilishia nguo, ambako mmoja wa wachezaji katika mechi hiyo atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa FIFA Gianni Infantino, Rais wa CAF Patrice Motsepe na viongozi wengine wengi, grupu ya kina Roger Milla, kina Samuel Eto'o, kina JJ Okocha, kina wako wengi sana, kina Benedict McCarthy kutoka South Africa na kadhalika. Wote watakuwa katika uwanja huu wakicheza hiyo mechi ya hisani. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wananchi wa jiji la Arusha. Nilikuja hapa kama ni sikuridhishwa sana na namna kazi inavyoendelea. Kwa hiyo kumwita mkurugenzi wa jiji maana yake ni kumpa maelekezo kwamba sasa kazi iende kwa spidi, kwa sababu tumebakiza takriban mwezi mmoja na siku chache.
Kaimu mkurugenzi anasema amepokea maelekezo kutoka kwa mstahiki meya na kumwahidi kwamba zoezi hilo litakamilika ndani ya muda uliowekwa.
Tunahakikisha sasa kwamba vifaa vyote vya kukamilisha umaliziaji hapa vinapatikana, na nilikuwa namwahidi hapa mstahiki meya kwamba Jumatatu tarehe 11 vifaa vyote kwa ajili ya kumalizia kazi hii vitakuwa hapa site, ili sasa kazi ibakie kwa mafundi, na mafundi wamenihakikishia kwamba watakuwa wanawasha taa hapa sasa ili kazi ifanyike usiku na mchana, hii tukamilishe hii. Watakapokuja kututembelea wenzetu wa TFF watakuta hapa mambo yamekaa vizuri.
Kukamilika kwa maboresho yanayofanyika katika uwanja huu kutaleta fursa nyingi za kimichezo katika jiji la Arusha. Mojawapo ilikuwa fainali ya Azam Sports Federation Cup iliyofanyika majuzi. Kila mmoja wetu alishuhudia jinsi ambavyo jiji lilikuwa la moto hapa, Yanga kichuana vikali kabisa na Coastal Union magosi wa Kaya, ambapo Yanga walifanikiwa kuondoka na kikombe cha shirikisho mwaka huu. Zingine ni CECAFA Afrika Mashariki, pia kuna taarifa zinaletwa hapa, lakini FEASA na fursa zinginezo kadha wa kadha. Mara nyingi amesikika meya akisema kwamba hilo ni katika kushindilia azma ya sports tourism katika jiji la Arusha, ikiwa ni pamoja na conference tourism. Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.